Waziri kwa hili sio dogo, ni kubwa, linatoa hamasa kwa wachezaji. Kama mnavyojua tumefuzu kwenda nusu fainali, lakini haya yakifanyika hivi kama nilivyosema kwamba yakifanyika kwa timu kwa ujumla yanakuwa yanaleta hamasa kubwa zaidi. Kwa hivyo hii ni ukitoa goli la mama, lakini mheshimiwa kaahidi uwanjani kwamba yeye binafsi atatoa kiasi hiki cha fedha kwa wachezaji kama pongezi za hili ambalo wamelifanya. Kwa hiyo linaleta hamasa kwa wachezaji, lakini pia linaleta hamasa kwa timu kwa ujumla. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Aweso, tunaishukuru serikali, tunamshukuru pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa goli lake, kwa sababu linaendeleza kuleta morali kwa wachezaji. Kama mlivyomsikia mwenyewe captain anazungumza hapa, hii anapeleka kwa wachezaji wenzie na itaendelea kuleta chachu, na inshallah tutavuka kwenda fainali.
Inshallah.
Ama sivyo captain?
Kabisa.
Inshallah. Timu ni kawaida, ni policy. Yani ipo katika sera kwamba timu inapoingia makundi kuna bonus inatoka, timu inapoingia quarter final kuna bonus inatoka, timu inapoingia nusu finali kuna bonus inatoka, na pia timu inapoingia finali kuna bonus inatoka, na inapokuwa mabingwa kuna bonus inatoka. Kwa hivyo hilo ni la wazi kabisa, lipo na wachezaji wenyewe wanalifahamu hilo, yaani hatuwezi kulikimbia hilo, lipo la kisera hilo. Asanteni sana.
Leo tumekutana kwa mara nyingine ili niweze kukabidhi mzigo ambao aliuahidi mgeni wetu rasmi katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Masry wa robo fainali, Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wetu wa maji, ambaye aliahidi kiasi cha shilingi milioni 5 kwa wachezaji. Kwa hiyo naomba nikabidhi kwa captain. Nimeambatana pia na mjumbe wa bodi ambaye kwa niaba ya bodi yeye atashukuru, na hii ikawe chachu kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo naomba nimkabidhi kiwango hichi cha shilingi milioni 5 kapteni wetu. Karibu.
Kabisa vizuri picha.
Mmepata picha vizuri?
Asante. Kwa niaba ya wachezaji niseme tunashukuru. Tunamshukuru sana Waziri wa Maji Aweso sana. Tulikuwa naye uwanjani, alikuja kutupa hamasa ya mchezo. Nafikiri ndo alikuwa mgeni rasmi, kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana na tunashukuru uwepo wake katika mchezo mgumu umeweza kurahisisha na tumeweza kutoka na matokeo mazuri, na kusema kwamba amekuwa ni kiongozi mwenye bahati sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia kupitia ile ahadi ambayo alikuwa ameahidi leo, pia kwa niaba ya wachezaji niseme tena tunashukuru sana, na naamini katika game zijazo anaweza akaahidi kingine zaidi kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa wachezaji. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya wachezaji tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso. Niseme tu kwamba tumekipokea na asante sana.